Dakika 16 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Asante sana kwa kukubali kuendelea kutazama kipindi hiki. Bila wasiwasi, tumeketi kitako taratibu kabisa kufuatilia kipindi ambacho unafaa wewe kufahamu. Najua upo nyumbani na ungependa kufahamu udongo wako unakaa namna gani wakati unakwenda shambani, makosa yapi ambayo unayafanya wewe kama mkulima, na je, udongo wako umechoka na tutafanya namna gani tufufue udongo wenyewe. Karibu sana bingwa katika kipindi chetu siku ya leo. Najua kuna mengi ambayo umejitayarisha kabisa kutupatia, lakini hata kabla tufanye mambo yote ambayo umekujia siku ya leo, umetazama makala. Kabla sijakupa nafasi ujitambulishe, yale makala uliyatazama na ni nini kikubwa ambacho umependezwa kutoka katika makala hayo siku ya leo?
Asante sana Bwana Emmanuel kwa kunialika leo. Mimi kweli nimeweza kukitazama kile kipindi, kumweza kumuona mkulima Sam akiongea juu ya nyanya ambazo ameweza kuzikuza. Kile ambacho nimefurahishwa nacho sana ni vile Sam anaelewa mambo ya lishe bora ya mmea. Ameweza kutaja haswa akasema tuweze kujua mbolea zipi ama rutuba zipi ambazo mmea unahitaji, kiwango kipi na wakati gani, kwa sababu hizo zote zinaendeleza kilimo chake, itahakikisha kuwa nyanya zake ni kubwa na zile ambazo ziko tayari kuendelea kwenye soko.
Amesikiliza sauti yako ile mtazamaji, sasa angependa sana kufahamu jina lako, utuambie pia kikubwa ambacho unakifanya katika sekta ya kilimo. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kuja kwa Kenya's Gold. Ni mara ya kwanza na nafurahia sana kuja kuweza kuwasiliana na wakulima ili kuweza kuchangia. Kwa jina naitwa Boaz Waswa. Mimi ni mtafiti wa udongo kwenye shirika la Alliance Bioversity and CIAT ambalo liko na ofisi hapa Isipe Kasarani. Nimekuwa mtafiti wa udongo kwa miaka kama 15. Mambo yangu ni kuangalia, mimi ni daktari wa udongo, kuweza kujua udongo una afya ama udongo una shida na mimea ile ambayo tunakuza inakuwa namna gani. Hiyo ndio kazi ambayo mimi naifanya.
Na tutangulize papo hapo kuhusiana na udaktari ambao unafaa kuwepo kwa udongo. Sasa nitajuaje kwamba udongo wangu una makosa?
Kuna sehemu ama kuna mbinu tofauti ambazo utaweza kujua ikiwa udongo wako unakosa ama una shida fulani. Kwanza, ukiangalia mimea ambayo unaipanda ambayo imedhoofika, haina afya, hilo ni jambo moja ambalo linaweza kuonyesha kuwa udongo wako una shida. Jambo lingine pia kuna magugu ambayo pia yapo kwenye shamba ambayo yanaashiria mbolea ama uzuri wa shamba. Utakuta kuna magugu ambayo yanaashiria mbolea nyingi, kuna yale ambayo yanaashiria kuwa mchanga umechoka. Pia hilo ni jambo ambalo unaweza angalia. Lakini kiutaalamu haswa tunatumia ile tunafanya soil testing, kupima udongo ili tuweze kujua udongo huo una rutuba gani, na hizo rutuba tunalinganisha na mmea ule ambao utaweza kupandwa kujua ikiwa kama zinatosheleza ama unahitaji kuongeza rutuba kwa njia fulani ili kuendeleza kilimo chako.
Papo hapo kuna kuongeza rutuba kwa njia fulani. Ndiyo, njia fulani ni gani?
Kuna mbinu tofauti ambazo za kuongeza rutuba. Kwanza kuna zile mbinu ambazo tunasema tunaweza tumia mbolea za kemikali kuweza kuongeza rutuba. Hizi ni mbolea ambazo zinanunuliwa kwenye maduka ambazo zina madini kama phosphorus, nitrogen, calcium na madini mengine. Na pia kuna zile mbinu ambazo tunatumia mbolea zile za asilia, mbolea kama ya ng'ombe, mboji, ambayo tunaweza kuiozesha kisha tukaiweka kwenye mchanga na ikaweza kunawirisha huo mchanga ikaongeza rutuba. Jambo la tatu, pia kuna mimea ambayo tunasema ni nitrogen fixers, ambayo ukiweza kuikuza pamoja na mimea mingine inaongeza, inashika ile nitrogen kutoka kwenye hewa, inairudisha kwenye mchanga, na mmea wako ukija wakati ule mwingine utapata rutuba ambazo zitaweza kuitumia. Sasa kunazo mbinu tofauti na hizi zote tunazichanganya kwenye kilimo.
Okay. Wakati unazaliwa bado mdogo, lakini kwako tajriba ya miaka 15, tofauti ipo wapi ukilinganisha ukulima wa sasa na ule wa kale?
Mna tofauti kubwa. Nakumbuka siku zile za mababu zetu, wao walikuwa na mashamba makubwa ambayo wangeweza kuyalima, na hawakuwa wanalima, walikuwa wanalima kujitosheleza kula. Lakini wakati huu tunalima kwa sababu ya biashara, masoko na mambo kama hayo mengine. Mashamba yalikuwa makubwa, wakulima waliweza kulima wakati huu miaka miwili mitatu, kisha baadaye akahama kutoka sehemu hiyo nyingine akakwenda sehemu nyingine, akaanza kulima. Wakati huu sehemu hii kama imechoka, anasonga sehemu nyingine, na akaanza kulima sehemu hiyo. Lakini wakati huu watu wamekuwa wengi, mashamba yamegawanywa kabisa kabisa, yamekuwa madogo, tunalima hilo shamba kila wakati kila wakati, na hivyo basi imesababisha haswa rutuba ya mashamba mengi kurudi chini, na ikiwa kama tutatilia mkazo mambo ya kuweza kuongeza rutuba kwenye mchanga, basi chakula tutaweza kukipata.
Okay. Mimi na wazalishaji wote wale producers wa kipindi cha Kenya's Gold tumezunguka sana sana, utasikiliza kuna udongo mzuri. Sasa mara nyingi unajiuliza udongo mzuri ni wa aina gani?
Udongo mzuri ni udongo ambao una rutuba tofauti tofauti, una zile nutrients tofauti tofauti ambazo zinatosheleza kwa mmea, na hivyo utaweza kujua tu ikiwa kama umepima ama kulinganisha na jinsi mmea unavyokuwa. Pia udongo mzuri ni ule ambao unashikilia maji kwa muda, ili uweze kushikilia maji. Una ile ambayo tunasema soil organic matter ambayo inashikilia maji na iweze kunawirisha mmea. Na jambo lingine pia ni udongo ambao pia una viumbe hai, kwa sababu udongo unaishi, na kama udongo unaishi una viumbe hai ambavyo vinasaidia kufanya nini? Kuozesha yale masalio ya mimea yaliyopo kwenye shamba, na hivyo kuhakikisha kuwa mna mbolea ambayo imetokea kwa njia ya kuozesha na ukapata ukasaidia mmea ule kukua. Sasa hizo ni baadhi ya zile ambazo tunaweza tumia kuashiria ikiwa udongo wetu ni mzuri ama udongo wetu una shida.
Okay.
Ndio.
Wakati mwingine pia umetaja kuhusiana mbolea mboji, ukataja masuala mengi ambayo tunafaa kufanya ili kufufua na kuinua hadhi ya udongo wenyewe. Mkulima tayari amefanya makosa, udongo wake hauna uhai tena. Afufue namna gani udongo huu ili afikie kiwango ambacho atasema yeye sasa nina mimea yangu ikimea kwa njia ya kunawiri na kuwa bora baadaye?
Kunazo mbinu tofauti ambazo mkulima anafaa kuzingatia. Kwanza kabisa ameweza kufahamu kuwa udongo wake una shida, amepima ama ameona mimea yake haifanyi vizuri. Jambo moja ambalo Mwenyezi Mungu alitupa tangu zile siku zetu ni kuweza kutumia majani ambayo tunayo. Haya majani ambayo tunayo tukiweka kwenye mchanga yanaongeza ile tunasema soil organic matter, na yakiongeza hiyo yanaongeza viumbe hai vyenye ambavyo viko kwenye mchanga, biodiversity. Na hivyo basi ukianza kutumia mbolea hizo za mboji, mbolea hizi za majani, mbolea za asilia zinaanza kufanya nini? Kurejesha mchanga kuwa sawa. Mbinu zingine ambazo tunazitumia ni kufanya ile tunasema kufunikia, ili mchanga usiwe ama udongo usiwe kila wakati unapigwa na jua unakauka. Ukifanya ile tunasema mulching, inasaidia kuweka mchanga wako ukiwa na hauna joto sana, haukauki, na hivyo viumbe hai na kazi ya kuoza inaendelea kila wakati na maji yanatunzwa. Na jambo lingine pia ni kuhakikisha kuwa tunafanya ile tunasema mzunguko. Badala ya kupanda mahindi kila wakati sehemu hiyo hiyo, nyanya sehemu hiyo hiyo, unafanya ile rotation. Najua Sam aliweza kugusia jambo hilo. Akasema anatumia kunde kufanya nini?
Kunde,
Kufanya rotation, kwa sababu anajua kunde ni high nitrogen fixer. Wakati anaitumia inahakikisha kuwa imerudisha nitrogen kwenye mchanga. Akija kurejesha pale nyanya, nyanya zake zinakuwa sawa. Sasa kilimo cha mzunguko kinasaidia sana. Na pia kilimo ambacho kinapunguza pia kubadilisha ama kulima kwenye mchanga. Sasa hapo tunakuta kuna mbinu tofauti. Kuna ile kilimo ambacho tunasema conservation agriculture, kilimo hifadhi ambacho tunatumia mbinu hizi, na pia kuna kilimo ambacho tunasema kilimo endelevu, regenerative agriculture, ambacho pia kinahakikisha kuwa tunatumia mbinu ambazo zinarejesha uhai kwenye udongo. Na pia mwisho tunasema kuna zile kilimo ambazo tunasema mbinu ya kutumia njia asilia, agroecology, ambazo pia ni mbinu ambazo tunazitumia kuhakikisha kuwa udongo unapata afya yake. Na hapo hivyo pia tukichanganya mbinu zile ambazo tunasema ni zile za asilia, organic matter, kutumia hizo pia tuna pia namna ya kubalance na kutumia pia mbolea hizi ambazo tunasema ni mbolea za kemikali, kwa sababu zina umuhimu wake vile vile ambavyo mboji na hii mbolea nyingine ina umuhimu wake.
umekuja katika shamba langu na kwa bahati nzuri ukakuta mbolea hizi mbili, nifunze nda balance namna gani?
Ndio. Mbolea hizi mbili ni muhimu kwa sababu nianzie kwanza hapo kueleza kuwa umuhimu upi ambao mbolea hii ambayo tunasema ya kemikali na mbolea hii nyingine ya mboji ambayo umuhimu wake ni upi. Kwanza, mbolea hii ambayo tunasema ni ya kemikali Ina madini ambayo yamepimwa kiwango fulani na inahakikisha kuwa mmea unapata mbolea ama rutuba zile ambazo zinahitaji kwa kiwango fulani zote wakati unapohitajika, na inafanya ile tunafanya fast release ama readily availability ya zile nutrients.
Good.
Na ukija upande huu mwingine unapata mbolea ambayo ni organic mboji na hii nyingine ambayo hiyo inategemea kuoza kwa taratibu, na hiyo nayo inaachilia rutuba zake polepole na kwa mgao kwa mmea. Sasa inachukua muda kidogo.
Good.
Lakini zote zinaambatana. Ukija ukazitumia zote pamoja zinakupa hata mazao zaidi, kwa sababu hii moja itapatiana mbolea kwa haraka kwa mmea ambao unahitaji kukua wakati huo, na hii nyingine itasaidia kuongeza mbolea taratibu, itashikilia maji, itaongeza viumbe hai ambavyo vinasaidia kutengeneza ile sehemu ya mchanga, ile tunasema rhizosphere, ile sehemu ambayo mchanga, mimea inashikana na mchanga, mizizi inashikana na mchanga, ili iweze kuwa sawa kwa mmea wenyewe kuwa, kwa sababu vile nimesema udongo una uhai.
Good. Nafurahi sana kwamba kwa dakika ambazo umezungumza kweli unamiminika maarifa kweli kweli, unafahamu sana udongo na ni dhahiri shahiri kwamba una tajriba ya miaka 15. Bila shaka mtazamaji ametufafanulia mengi kabisa kuhusiana na udongo wetu na uhai.
Shukuru sana, asante.
Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea bado atakuwa hapa kutudadavulia mengi. Usikwende popote, salia na sisi. Tazama hapa utagundua kwamba kipindi hiki kinapewa udhamini na ufadhili mkubwa kabisa na Benki ya Cooperative. Kwako mtazamaji, mfugaji na pia mkulima, uwapo unahitaji utaalam, basi Benki ya Cooperative inahakikisha unapata utaalam kutoka kwa agronomist anayefahamu kazi yake kabisa. Vile vile ni kufahamishe kwamba kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa utajaliwa kile tunaita milk chillers katika shamba lako, na vile vile ujaliwe tope chujio au biogas katika shamba lako ufanikishe upishi wako. Kubwa zaidi ni kuingia katika mashirika ya wakulima ufanikishe shughuli zako kule shambani. Bila shaka kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa kabisa na Benki ya Cooperative. Tunakwenda sasa katika mdahalo mkubwa kabisa, tunaendelea kuzungumza na bingwa anaitwa Waswa, anafahamu mengi kuhusiana na udongo, na bila shaka tungependa kufahamu kabisa yeye anapanga namna gani kuhusiana na wakati kunatokea mmomonyoko wa udongo katika ardhi yako unafanya nini? Waswa, nakupa nafasi tena utueleze hatari ya mmomonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo ni mojawapo ya njia ambazo tumeweza kupoteza rutuba kwa wingi sana. Tarakimu zinaonyesha kuwa kwa hekari moja tunapoteza kiwango kama tani 26 za udongo. Na tunajua kuwa ule udongo ambao uko kwenye sehemu ya juu kabisa, huo ndio ule ambao umebeba mbolea, umebeba pia viumbe hai na rutuba nyingi iko kwenye hiyo sehemu. Sasa wakati ambapo tunapoteza huo udongo, tunapoteza rutuba. Na tukiweza kuangalia sehemu nyingi za Kenya, 75 kwa mia, 75% zimekosa ile tunasema soil organic matter. Nyingi imeweza kuoshwa na ikapotea hivyo. Hivyo ndivyo tunasema ikiwa utaweka mbolea yako kwenye shamba na ukumbwe na mambo kama ya soil erosion, kila msimu mbolea yako inaoshwa inapotelea kwenye mito. Tunaona mito ambayo imechafuka na maji ya udhurungi ikielekea kule Mombasa. Hiyo ni mbolea ambayo tunapoteza.
Kweli.
Na hilo ni jambo ambalo nitakana tutilie mkazo kuwa wakati tunatumia mbolea hizi ambazo tunafanya kwenye mashamba, pia tuangalie kupunguza mmomonyoko wa udongo. Na kwa njia zipi? Kuna njia tofauti. Kwanza ni kuhakikisha kuwa tunaepuka kulima mashamba ambayo yana kima, yani slope kubwa. Tuweze kupunguza sehemu hizo. Jambo lingine ni kutumia mitaro ambayo tunaweza ichimba kwenye mashamba ambayo yana angalau mteremko na kuweza kupanda nyasi kwenye hizo. Na kuna nyasi tofauti ambazo tunaweza kuzipanda, nyasi kama brachiaria, nyasi kama nepia, na kuna nyasi tofauti ambazo tunaweza zipanda kwenye hiyo mitaro ili ziweze kufanya nini? Kuzuia mchanga kuweza kuoshwa kutoka pale. Na pia mbinu zingine ni kupunguza kulima shamba kabisa, ili tufanye ile tunasema minimal tillage. Wakati tunafanya minimal tillage, tunafungua tu sehemu ile ambayo maji nitakana yaingie, na hivyo basi mchanga utakuwa mwepesi ambao utaweza kuoshwa na maji.
Good.
Sasa kuna mbinu kama hizo ambazo
Wakati unataja hilo pia wazo lingine linanijia kwamba kuna soil health vis-a-vis quality food.
Ndio.
Kufanya hivyo ndo tuanishe hayo maneno mawili kwa masomo tekelezi au practical.
Ndio.
Tufanyeje?
Kwanza kabisa ni kusema kuwa chakula kile ambacho tunakula kwa vile kinakuwa kwenye udongo, kinatoa rutuba kwenye huo udongo. Ikiwa udongo wetu hauna rutuba zile ambazo tunazo, ziwe hizi micronutrients, iron, zinc na rutuba zingine, tutakula maganda tu ambayo hayana afya. Sasa ndivyo tunasema kuwa udongo ambao una afya unachangia kwa mahali pakubwa chakula ambacho kina rutuba zaidi kwa miili yetu. Sasa lazima tuhakikishe kuwa udongo wetu ni mzuri, ili uhakikishe kuwa vile vyakula ambavyo tunazalisha pia ni vyakula ambavyo vina zile nutrients ambazo zinahitajika, na mimea mingi inategemea sana udongo ambao tunautumia.
Good. Wakati mwingine unatembea katika barabara unakutwa na miale ya jua ikija kwa kasi na hasira, na inategemea pia kile tunaita mabadiliko tabia nchi. Athari ambayo inaonekana kule wakati mabadiliko ya tabia nchi ama climate change inakita huwa ni gani?
Mabadiliko ya nchi ama mabadiliko ya tabia nchi yameonekana sana, hasa wakati huu. Najua sehemu nyingi sana za nchi zimekumbwa na kiangazi ambacho mimea imepotea, imekauka, na tunaangalia msimu ambao utakuwa mgumu kidogo. Kuna uhusiano kati ya uharibifu wa udongo na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu ikiwa udongo utaharibika na tuweze kupoteza huo udongo ambao tunao, mimea hatutakuwa na nyasi, hatutakuwa na miti, kwa sababu hiyo ndio ile ambayo inategemea udongo huo kuwa. Sasa kuna huo uhusiano kuwa lazima tutunze udongo ili tuweze kuangalia mabadiliko ya tabia nchi. Jambo lingine ni kuwa udongo wenyewe una ile ambayo tunasema carbon. Unahifadhi kiwango kikubwa sana cha ile chemical ambayo inaitwa carbon. Na ikiwa tunaendelea kuulima na kupasua na kupasua, hiyo carbon inafanya nini? Inatoka kwenye mchanga na kupotelea kwenye hewa, na hivyo kusababisha ile sumu ambayo tunasema global warming.
Good.
Ndiyo.
Kwa sekunde 30 kamera ile, zungumza na mkulima, kauli yako ipi kuhusiana na utunzaji wa udongo mwisho kabisa?
Asante. Kwa wakulima ningependa kusema kuwa tuweze kutilia mkazo sana utunzaji wa udongo, kwa sababu udongo ni mali na udongo pia unatusaidia kuhakikisha kuwa tunapata kipato kutokana na mazao ambayo tunafanya shambani.
Nashukuru sana bingwa kwa kukamilisha kwa ajili safi kabisa. Barikiwa kwa kuja katika kipindi chetu mtazamaji, na furahi umesoma wewe, nami sina mengi ya kusema ila kusema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Tere.
Asante.